Wow. Universe, welcome to the universe one more time. Hii wiki tunaenda hivi yani. Not for Bad inapatikana kwenye album ya the late Albert Mangwair ambayo inaenda kama AKA Mimi. Inaitwa Mitungi. Oh. Tunaenda na mitungi na mikasi, si ndio? Ngwair AKA Mimi, AKA Ka Obama, Ka Wizi. Unaweza kutumia majina yote hayo kumtambua ama kutambua utambulisho wa the late Albert Mangwair. Na hii ama kwenye ile list ya wakali ambao wanatajwa kuwa dead risk kwa muda wote, basi ni dhambi sana tukikosa jina la the late Albert Mangwair. Wanamtaja kama miongoni mwa wakali. Track inaitwa Mikasi by the way. Humo ndani unamsikiliza Mchizi Mox, lakini pia unamsikiliza Ferooz ambaye amefanya chorus. By that time alikuwa ni chorus kila mmoja balaa sana. Najua wengi hawafahamu kwamba original ya hii ngoma ama hii ngoma kwa asilimia kubwa ameiandika Mchizi Mox. Yeah, aliandika Mchizi Mox na baadaye akaona sio tabu for the love na jinsi ambavyo ilivyo, kwa nini sio Ngwair featuring Mchizi Mox na Ferooz? Ilivyokuwa sasa ilikuwa ni hivi. Mnisikilize kwa makini. Mchizi Mox alikuwa anatoka zake club. Ametoka zake club, yuko vitu miumbo ya hapa na pale, ameyumba yumba, then akaenda zake paka of course maskani kwao ama nyumbani kwao kulikuwa na wageni. So badala ya kuingia, unajua ukiingia nyumbani unayumba, then kuna wageni, kuna picha fulani wageni wanajiongeza nayo. So jamaa akaona sio tabu, akaibuka zake magetoni kwa washikaji ambako huko pia Ngwair ndo alikuwa anapoa. So wakati anafunguliwa tu mlango ile kuingia pale ambapo inaanzia verse ya Mchizi Mox, anakwambia of course ni verse ya pili, anasema kulewa tushalewa, kinachofuata mikasi, milupo tutatoa wapi? Aliingia anapiga hiyo. So kupiga hiyo mchezo wake mmoja akamwambia, man, mbona kama ina sound kama ngoma hivi, tukupe peni na karatasi ili uweze kuchora na vitu kama hizo. So mwanetu akachora na vitu vikaenda humo big time. Kwenye original ya hii ngoma ya kwanza kabisa ana rap ama verse ya kwanza ilikuwa ni ya kwake Mchizi Mox, lakini baada ya kuona Ngwair akatengeneza kaunyama fulani na test iko nayo, wakasema kwa nini Ngwair asianze na tukaondoka. Inatajwa kama miongoni mwa ngoma ya rap ambayo haizeeki na kila mtu anaenjoy nayo, imedumu kwenye vizazi na vizazi na imekuwa poa sana. Big time na welcome to the universe of CLV one more time.